Yo, what's up beautiful people? It's your boy OneMigel Africa. So guys, nimeona hii story. After Dem wa Facebook aliweza kushare ile video pale hivyo kwenye page yake, nimeona a lot of reactions na kuna huyu mrembo mwenye aliweza kuenda pale hivyo kwenye comment section. Yeah, akaweza comment pale that aliweza kufuliza ndo kikombe ibaiwe. Mi kuna kitu yenye nataka kuuliza that after usha gift mtu kitu ama after usha baia mtu kitu, mbona tena uanze kufuatilia vitu zenye atafanyia nayo? Ukishapea mtu kitu ushampea, mbona uanze kufuatilia maisha yake, ufuatilie amefanya nini? Na mbona ufeel vibaya kama ameandika mtu wake? Kama Dem wa Facebook anapenda Oga Obinna, mbona ufeel vibaya manze? Unafaa ufeel vizuri because wanapendana. Kwana ama kuna shida fulani, Ama ulikuwa una crush ya Obi. Kama baby anapenda Obi, acha apende Obi because love, mtu hawezi control mapenzi. Mapenzi ina flow venye inataka. Huwezi sema ati because nilifanya hivi, hufai kufanyia mtu hivi na kenye nilishakupea. Kama anapenda mtu wake, acha afanyie mtu wake. Na hapa ndo sasa napata ile story, yani ile story yenye Dem wa Facebook aliweza kubonga imeanza kuload kwenye mind yangu that kuna some of the people wenye huwa wana slide kwenye DM ya Obizi, then after wamekataliwa pale hivyo wanaanza kurudi huku hivi kwenye mtandaoni kumcharaza vita, which is not good by the way. Na I don't think kama kitu kama hiyo inafaa because unajua kila mtu anakuanga na time yake na kila mtu anakuanga na plan zake na kila mtu anajua venye feelings zake zinakujanga. Kama Obinna alifeel Dem wa Facebook na anamfeel, na kama Dem wa Facebook pia anafeel Oga Obinna, mbona wasipendane? Because kupendana ni feelings, kupendana sio kuforce. Ona mapenzi yenye inafosiwa ndo unapatanga watu wameachania katikati. Yeah, but vitu zenye zina flow because hii ya Obinna ni Dem wa Facebook, hii tunaweza ona vizuri that hii ni mapenzi ina flow. Like these two people wanapendana kusema ukweli, like hii ni love. Hakuna kitu inafosiwa hapa hivi. Yeah, so I don't think kama Dem wa Facebook akifanya kitu kwa amefanyia Obinna kitu, hata venye aliweza kuandika jina Obinna kwenye ile cup na kuandika baby, baby wa baby, I don't think kama mtu anafaa kufeel vibaya. Mbona ufeel vibaya? Mbona like kama uligift mtu, unajua kama ulipea mtu kitu na roho moja ndio ufeelingi hizi vitu vibaya. So that means that ndio ukuje kumpea ile gift ama ndio ukuje kumbaia ile cup, ulimpea ukiwa 50-50. Ukampea ati acha nione kenye atafanya nayo. Unajua mimi hushangaa sana na wanadamu manze. So mi kenye nafurahia by the way ni kuona at least Baby and Oga Obinna wako hivi. Hiyo ndio furaha yangu mimi. Natamani sana hao watu warudiane pamoja wafanye vitu venye walikuwa wanafanya before because the vibe ilikuwa dope. Na mimi ni fan wao, nitawasupport hadi time yenye like mi niko hapa kuwa support bana. Yeah, mi niko hapa kusupport Obinna, niko hapa kusupport Dem wa Facebook because the work that wanafanya ni amazing. Alafu napenda venye wanajituma day and night, ni kujituma, kujikaza because hii life bila kujituma hakuna kitu inawezekana. Bila kujituma hata uombe, hata pastor akuwekee mkono aje, hata utolewe mapepo, hakuna kenye inawezekana. Hata Mungu ndiye akusaidie, ndiye akutumie mtu mwenye anakusaidia, lazima wewe mwenyewe uanze kujituma. Yeah. So bila kujituma hakuna kitu yoyote inaweza fanyika. Na that's why unaweza ona life ya Oga Obinna and Dem wa Facebook ina change daily, kila siku, because these two people, leo utawaona hapa, kesho utawaona pale, kila time unaona wako busy, wako busy, wako busy, na mnaweza ona the matunda yenye saizi inazaa. Like pale place Dem wa Facebook amefika na pia place yenye Oga Obinna amefika, si ati wamefika tu bila kufanya kazi. Ah no, wamefika because huwa wanajituma kila siku. Yeah, alafu unaweza ona the way Obinna huwa na like saa zingine manze, saa zingine mtu ana overwork, mtu anafanya vitu mingi mingi, alafu unapata kwenye mtandaoni after umekuja pale hivyo kupost, kuna watu wanakungojea tu, ati acha post, acha post, tutamchamba, we acha hiyo roho. Hiyo roho sio poa. Mtu akifanya best manze, tu appreciate kenye anafanya. Like mtu akifanya best tuone kenye anafanya, tusione tu the other side zenye sio poa, like ukue tu negative, negative, negative. Saa zingine pia I think mtu anafaa tu maintain kukuwa na positive energy because ukiwa na negative energy hakuna kenye utagain. Hata ukichukia mtu aje, useme venye humpendi, ubonge bad, vitu mbaya mbaya about maisha yake.
Like useme venye sijui unamchukia, vitu kama hizo, because those stuffs nimeweza kuziona kwenye mtandaoni. Kwanza kwa wenye wamekuwa unapata time yenye Obinna amepost ama anything yenye inaenda viral kwenye mtandaoni pale hivyo about Oga Obinna, unapata kuna some of the people wenye wanakuja pale hivyo wana comment venye siku hizi wanaboeka na Obinna, sijui show zake siku hizi hazibambi, sijui nini, like kuna those people. Na mimi nasemanga that kama Mungu alisema that utashine, hata mtu akuchukia aje, hata mtu akuwe na wivu aje about kenye unafanya, hata mtu akatae kuwatch vitu zako, kukusupport, naye Mungu anakuanga tu ashakuwekea watu wako. Unaweza kuwa na watu wawili ama mtu mmoja mwenye anakusupport na roho moja, mwenye ako pale hivyo ili akusupport, na huyu mtu mmoja ametosha akuomoshe. Huyo tu mtu mmoja, because mi nasemanga hata haikuangi about the millions of people wenye watakusupport. Utapata tu mtu mmoja mwenye amekuja na roho moja, atakufuatilia, ataona vitu zenye unafanya na zitambamba, na ataamua tu akwambie tu, acha nikufanyie hii, acha nikufanyie. Hivyo ndio blessings hukuja. So hii instead, mimi nasemaga that instead ya kuchukia mtu, kubonga vitu mbaya about someone, because pia wewe unatamani sana life yako ikue poa. So the way unataka life yako ikue poa, hebu jaribu pia kuombea mtu mwingine life yake ikue poa, na utaona changes kwenye maisha yako, like vitu zako zote zitakuwa fine. But once tu unaanza kuomba vitu mbaya mbaya about somebody, venye humpendi, venye unataka sijui vitu zake zianguke, sijui unasema venye mtu hana nyota, manze ujuagi that hapo the more unabonga vitu mbaya about somebody's life, the way pia zako zinaanza kuchange. Unajua hata Mungu anaangalia ati, na huyu roho yake haiko sawa. Huyu hata nikimbless, sioni kama ataguza mtu yeyote, sioni hata kama atashikilia mtu yeyote mkono. Na hapo ndio sasa Mungu anaanza kuona vitu zako venye unafanya vitu zako, kama atakusaidia ama atakuachia hapo. Because ukiwa na wivu, kusema tu kweli, mimi nasema tu, kusema tu kweli, ukiwa na wivu naye hakuna kitu yoyote yenye inaendaga fiti kwa maisha yako. Ukiwa tu mtu mwenye kila time uko tu positive, uko tu negative, not positive. Kila time uko negative, uko negative, uko negative about other people's life, hakuna time yenye vitu zako zitaanza kushine venye unataka. So acha tuanze kufeel fiti bana, because hii ndio kitu watu walikuwa wanangojea. Yeah, a lot of people wamekuwa wamengojea sana kuona kama at least kuna ka hope between story ya Oga Obinna and Dem wa Facebook, because tumekuwa tukingojea sana na tulijua. Mi by the way stuff nilijuanga that itakam fiti ile day yenye Obinna and Dem wa Facebook walianza ku like the other day venye Dem wa Facebook aliweza kusema that ex wake wenye waliweza kuachana lazima watarudiana. Obinna akaweza kureply. Hapo ndo nilijuanga hao watu lazima watarudiana pamoja, watarudiana. Na mimi nangojea hata kama wanaweza fanya show pamoja, hata kuombea, hata kwa zabe itakuwa more best. Yeah, because mimi napenda the way